Wa West TV.
Ebana, kutoka jijini Doha kule nchini QATAR ambako draw ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika kuelekea hatua ya robo final imechezeshwa. Huyu hapa ni mpinzani wa Simba Sports Club katika hatua ya robo finali, ambako huko mwakilishi wa Simba Sports Ahmed Ally pamoja na CEO wa Simba Sports Club wa muda wapo huko na wameshuhudia draw hiyo mpaka pale ambapo Simba amepangiwa mpinzani katika hatua hiyo ya robo finali. Je, ni nani huyu? Ni Al Masry kutoka pale nchini Misri, na Simba Sports amekuwa na uzoefu mkubwa sana wa kucheza na vilabu kutoka nchi za Kiarabu katika miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports atacheza dhidi ya Al Masry kutoka pale nchini Misri. Na mchezo wa kwanza Simba Sports ataanzia ugenini kisha atakuja kumalizia katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia Al Masry yeye ni nani? Anatokea nchini Misri, anakipiga na timu kama National Al Ahly, Pyramid na vilabu vingine vikubwa sana, huku katika mwendelezo wa ligi yao mpaka sasa ipo nafasi ya 4, michezo 14, alama 23, huku akizidiwa alama 10 na kinara Pyramids ambaye yeye michezo 14 ana alama 33. Lakini pia mchezo wa mwisho ambao Simba Sports alikutana dhidi ya Al Masry ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 2018 katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 12 kamili jioni, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, ambapo Emmanuel Arnold Okwi alifunga goli dakika 75 kwa mkwaju wa penati pamoja na John Raphael Bocco kwa mkwaju wa penati dakika ya 10, huku Goma dakika ya 12 na Shoki dakika 26 kwa mkwaju wa penati akiwafungia Al Masry. Bana, huyo ndo mpinzani wa Simba Sports katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri Simba Sports safari hii atakwenda kuruka kiunzi cha robo finali au ataendelea kuitwa mwaka robo?